Kuna siku moja rafiki yangu alikuwaga ana rafiki yake, alafu yule rafiki yake akawa na mpenzi wake. Sasa kuna siku yule rafiki yangu akaanza kumwambia rafiki yake, akamwambia hivi kuwa mwanamke wako wewe hajatulia, mwanamke wako wewe ana mambo mengi, mwanamke wako wewe ni malaya, akiwaona watu anawakimbilia. Huyu mwanamke mimi nikiangalia hakufai, kama vipi wewe achana naye. Yule rafiki yake akawa anamsikiliza kwa makini. Wakati anasikiliza kwa makini, rafiki yangu akaendelea kuongea maneno mengi sana. Akasema huyu mwanamke wewe hakufai, maana hata tabia yake aliyonayo sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Yule rafiki yake kana zidi kumsikiliza kwa makini. Kwa hiyo kadiri alivyokuwa anamsikiliza ndivyo alivyozidi kuongea yale maneno mengi. Kumbe yule rafiki yake akawa anaumia. Baada ya muda akaja akakutana na mpenzi wake. Walipokutana na mpenzi wake, moja kwa moja yule jamaa akamwambia yule mpenzi wake kwamba huyu rafiki yako, rafiki yangu mimi ameniambia wewe una tabia moja mbili tatu, akamwambia kila kitu. Yule mwanamke akamuona siku rafiki yangu yuko na watu, akaanza kumsema, akaanza kumdhalilisha, akamsema vibaya. Yule rafiki yangu akajisikia vibaya, akajisikia huzuni sana, akaumia sana. Na kilichosababisha huyu mtu ajisikie vibaya na aumie ni kwa sababu ya ujinga wake. Siku zote hata kama ni ukweli, ukiusema ukweli bila busara utakuletea madhara katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako jitahidi kila inapoitwa leo kufanya maamuzi kwa busara.